Mapema hii leo Aprili 5, 2023 kulisambaa taarifa za kuachiwa huru kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Ole Sabaya. Hata hivyo, hadi sasa Global TV ipo mahakamani Moshi na taarifa za uhakika ni kwamba sio kweli kwamba Sabaya ameachiwa huru kama baadhi ya vyombo vinavyoripoti. Hadi sasa kesi hiyo inasubiriwa kuanza kusikilizwa mbele ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Moshi Salome Mshasha. Kesi inayomkabili Sabaya ni ya uhujumu uchumi namba 2/2022 ya mwaka 2022. Msingi wa kesi hiyo ilikuwa ni mashtaka 7. Inadaiwa kuwa Sabaya na wenzake wanne walijipatia kitita cha shilingi milioni 30 kutoka kwa mfanyabiashara Alex Swai, wakimtishia kutoa taarifa zake za ukwepaji kodi. Kesi hiyo tangu kufunguliwa kwake Juni mosi 2022 haikuwahi kusikilizwa kutokana na sababu mbalimbali za kisheria, lakini ilipofika Septemba 7, 2022, washirika wanne wa Sabaya waliachiwa huru kwa makubaliano ya nje ya mahakama na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali. Washirika hao waliokuwa wanatuhumiwa katika kesi hiyo ni pamoja na Sylvester Nyegu, Nathan Msuya, John Aweyo na Antero Asei, ambao mahakama iliwakuta na hatia na kutakiwa kutoa faini ya shilingi 50,000 na fidia ya shilingi milioni 1 kwa mwathirika wa tukio hilo ambaye ni Alex Swai. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.